Mwanangu,
Wasemaje? Wasemaje mwana?
yani Mwashumbe na yani kuna tetesi aina mbili hapa.
Tetesi aina mbili zinasema namna gani?
Tetesi aina mbili, uniambie gani unaona hii miti ndio ya ukweli hapa.
Ehe.
Tetesi ya kwanza inasemaje? Unajua kwamba sasa hivi we kama kijana ni nini, uko na demu wako pale ama we demu uko na chali yako, endelea yeye, sijui mnakunywa pombe, mnapiga sherehe zini, mnavuta nini, lakini yule kijana akifika kipindi anataka kufunga pingu za maisha, atatafuta msichana ambaye anajielewa, wife material, amuoe na akuache wewe mwenye mlipiga naye burudani.
Ndio. Ehe.
Hiyo ni mithi ya kwanza. Mithi ya pili inasemaje? Siku hizi hawa vijana wa siku hizi hawaoi eti wife material, wanatafuta their type, wanatafuta msichana atapiga naye burudani, atapiga naye sherehe, mwenye wanaendana, hataki wale sijui oa amemwokovu, sijui ana heshima, sijui nini. Wewe unasemaje hapo kati ya hizo mbili?
Katika hii myth ya pili, nitaanza na myth ya pili by the way.
Ndio.
Hii myth ya pili vijana wanakuwa forced na society.
Eh.
Because kuna demands kutoka katika society.
Kweli?
There's what society like and love.
Ehe.
Ushaona, your mother or your sisters, these days people go for certain things by the way, as far as wife is concerned.
Ehe. Ehe. Ndio. Yes.
Siku hizi ya kwamba ukiwa na demu ambao si beautiful, kuna vile hata wewe mwenyewe maybe hauko comfortable.
Eh. Eh. Inaitwaje self esteem pia, yani kama unaongelewa vile yani.
Exactly. So unajua back in the days the beauty ilikuwa iangaliwi sana, lakini siku hizi hebu nenda na mtu nyumbani ambao ni ong'ong'o trrr.
Si ndio? We
Ukienda na mtu nyumbani ambao ni ong'ong'o trrr.
unaona tu madada zako wako huko nyuma, mbona hiyo kisogo
Ehe. Yaani unajua mpaka hata your mother anaanza kukufuata kwambia surely.
wanamwongelea.
Sugar boy, yani you could not look for a beautiful woman bwana.
Eh, jamani. Eh, eh, surely si ndio bwana?
Angalia vile ni mrembo. Angalia vile ni mrembo. Kijana wangu wewe ni handsome. Unajua so society, myth ya pili, watu wanafanya hivyo because of society.
Ati ehe, eh,
Your brother, your big brother married a beautiful wife.
ndio a beautiful wife,
Your second brother also pia married a beautiful wife. So even the family expect you pia to look for beauty. For beauty.
beautiful bana, usiharibu mbegu zetu huku wajukuu wetu atishe.
Katika myth ya kwanza, every man anajua kile kitu ambacho utafuta kwa bibi, na every man akiwa na mwanamke anajua kwamba huyu ni bibi na huyu ni wa sherehe.
Eh, eh, ndio, ehe, ndio, eh.
That one we know.
Kwa hivyo lazima ukuwe na wawili yani, si ndio?
Yes, we know. No, sio lazima ukuwe na wawili. Kuna demu unaweza patana naye tu ujue tu huyu nitapiga naye sherehe ishe.
Kwa burudani contract ya kama miezi ngapi, alafu mimi nisonge mbele, alafu unajua huu ndio naweza settle sasa.
Yes. Every man anajuaga reality.
Does it mean settling lazima kuwa ametulia, kuwe lazima na tabia nzuri na ni mrembo ama inaweza kuwa tu ni wife material na bado ni wa burudani, mnakunywa na yeye, mnavuta na yeye, mnaenda na yeye burudani?
Kile kitu mimi najua ni ya kwamba hakuna, sidhani kama kuna specs specific ya kwamba ukikutana na demu ambao ni wife material anafaa akae hivi, anafaa akae namna hii, anafaa behave hivi, anafaa asikunywe hivi, anafaa kula hivi.
Eh, ehe. Okay. Ndio. Ehe. Eh eh.
Ah ah.
Wote ni material.
Yes, every woman is a wife material.
Sure.
Ushaona? Every woman is a wife material.
Paka kodhe.
Yes, she's a wife material.
Okay.
Ushaona?
Eh.
Lakini sasa pale inapokujia, maybe pale problem inaweza kuwa inakujia ni kwamba is she your match?
Mm. Ehe. You have to click.
Is she your Yes. Is she your match?
Ah. So
So pale wewe unamview kwamba she's not a wife material to you because she's not your match.
hamjagongana vile.
Hamjagongana.
Na kumachi ni kala, ni tabia, ni mienendo ama ni vipi? Ni venye mnavaa, ni dini? What is matching?
The matching is very simple.
Eh.
Do you have a friend?
Yeah.
Best friend.
Yeah.
Your friend and best friend.
Nashukuru.
Uko naye.
Eh.
Mbona why is he your best friend?
Yaani miongoni wale marafiki zangu mabesti huwa kuna vitu fulani vinatukutanisha yani sana sana.
Ndio.
Sana sana ni vitu ambavyo tunafanya kwa pamoja yani.
Ndio.
Labda yeye pia anapenda mpira, yeye pia anapenda kupiga sherehe 1 2 1 2, nadhani shtua mwana weekend njoo hapa bwana, kata hizi kata hizi. Fanya hivi fanya hivi yani unaona.
Ehe.
Vitu kama vile yani.
So pia katika marriage ni hivyo pia.
Si ndio?
Lazima kukuwe na agenda.
Ajenda fulani hivi.
Lazima kukuwe ni kitu gani kinawakutanisha.
Either mwote mnataka kufanya biashara, nyote mnataka kufungua kanisa.
Huwa mnakutana kwa sababu ya agenda fulani, alafu kuna ile compatibility.
Okay. Asante.
Lazima muingiane jamaa. You have to be friends.
Asante. Au sio?
Ama become si for definite, basi utaland somewhere ambapo haikuwa ni yako ile.
Eh, bwana we.
Yes.
Eh, kwa hivyo ni upige kadi vizuri.
Alafu pia mweke Mungu mbele.
Si ndio?
Manake si rahisi.
Lakini unaweza gesi ukubali katai kubali katai mpaka ije ikubali.
It's true there's guesswork in marriage.
Si ndio?
Kuna watu wana guess.
Si ndio?
Kuna demu tu alikuja tu kwako, amekuja sleepover, lakini ikakuwa ndio hivyo mpaka leo, mpaka kesho, mpaka kesho kutwa.
Eh, si ndio?
There's guesswork pia in marriage.
Bwana we.
Zingine zina work guesswork na zingine zi work guesswork.
Eh, eh.
Yeah.
Diamond naye ngesa yule.
Bado ana gesi mpaka leo Diamond.
I tell you.